Imezungukwa na miti mirefu yenye harufu nzuri jamani. Walimu wetu wapendeza, tena wavutia. Walimu wetu wapendeza, tena wavutia. Yetu yapendeza, shule yetu ya shule yetu maridadi, shule yetu maridadi. Kauli mbiu ya shule elimu bora kwa wote. Kauli mbiu ya shule elimu bora kwa wote.
Nina miaka 12, nasoma darasa la saba katika shule ya msingi Mpasi. Namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea shule, ametupunguzia kutembea umbali mrefu ili kupata masomo. Pia ametupunguzia mrundikano wa wanafunzi darasani.
Naitwa Richard Ami Gelato, nasoma shule ya msingi Mpasi. Nashukuru sana kwa Mama Samia kutuletea shule karibu na tulipokuwa tunakaa. Sehemu ambayo tulikuwa tunaenda ni mbali sana, tulikuwa tunafika kwa muda usio salama. Tulikuwa tukifika shuleni tunakuta wako darasani kwa vipindi vinaendelea. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea shule karibu. Sasa tunaendelea vizuri na walimu wetu wanatufundisha kwa bidii. Asanteni sana.
Cecilia Fredrick Kayanda. Tunaishukuru serikali yetu kwa kutuletea shule karibu, maana shule ilikuwa ni mbali. Mtoto akienda shule unakuwa unawaza atarudi salama au itakuwaje. Kwa hiyo tunapeleka salamu zetu za dhati kwa Dr. Suluhu Hassan, tunamshukuru sana sana sana, maana toka tumekuwa tumezaliwa hatujawahi kuona shule kama hii, imezidi na private. Tunashukuru sana.
Kweli mimi cha kwanza tunamshukuru huyu mama kwa sababu kwanza shule yenye walikuwa nasoma pale ng'ambo watoto walikuwa wanarundamana sana, yaani hadi wenyewe wananing'inia kwenye madirisha. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Kwanza hii shule kwa kweli, yani natamani hata ningekuwa mdogo saa hizi nianze hapa, jinsi shule inavyopendeza. Kwanza hata watoto hawa, yaani kwa kweli wamemshukuru Mungu sana sana. Yaani kwa kweli Mungu aendelee kumbariki akawatengenezee na wengine kama alivyotutengenezea na sisi. Kweli wito wangu kwa wazazi wenzangu, wasiweke watoto nyumbani. Kiukweli hata mlemavu wote akishafikia umri wa kwenda shule amsogeze mtoto wake shuleni. Kwa kweli namshukuru sana.
Leo sikukuu ya Mapinduzi, tumeamua kusherehekea kwa kupanda miti kwenye mahospitali na mashule. Leo tumekuja kwenye shule yetu ya msingi Mpasi ambayo ilitolewa hela na Mama Samia kwa kupanda miti. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutupa pesa za kujenga hii shule, maana huku eneo hili lilikuwa na matatizo sana ya shule. Kwa sisi kama jumuiya ya wazazi tunamshukuru sana kwa jambo hili. Wito kwa wazazi, tunaomba walete wanafunzi kwa sababu shule zipo tena bure, na kwa walimu wajitahidi kufanya kazi zao kwa sababu sasa hivi wameajiriwa kwa wingi. Wafundishe watoto, tunategemea wapate elimu bora.
Namshukuru Mama Samia kwa sababu ni hatua kubwa sana ya kuwezesha eneo lilikuwa ni kubwa sana ambalo lilikuwa linabebwa na shule mbili, lakini kwa kutuwezesha kuweza kupata shule hii imesaidia wanafunzi kupungua, idadi ya wanafunzi imepungua madarasani, na tunaamini itapungua kwa kiwango kikubwa, lakini itarahisisha pia katika swala zima la ufundishaji na watoto watapata elimu iliyo bora.
Hapa pia yupo mwakilishi wa mbunge. Sasa lile la jezi na mipira hilo la mbunge limefika eh? Jezi na mipira oye! Aesi oye! Hilo limefika hilo. Mlete mipira hapa Ibrahim. Katibu, kuna jambo umelizungumza la watoto kuwasili shuleni. Ni kweli kwamba watoto hawa wazazi wengine bado wanasuasua. Sasa yapo maelekezo mahususi ambayo nimeyatoa kwa wakurugenzi wote wawili, kwa maana mkurugenzi wa manispaa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Nimewataka kufikia Jumatatu watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na vijiji na migambo yao wafike kuwasaka wazazi na watoto wote ambao hawajaenda shule. Wakishawakamata wanijulishe mimi, ninalo gari la polisi linaitwa Tenga, halijawahi kujaa. Huko huko mtaani wao watapiga tu simu yangu, alafu mimi nitamuelekeza OCD kwenda kuwachukua watoto na wazazi wao, kwa sababu nimeelekeza watoto, hata kama hujanunua sare, Wapokelewe shule waendelee kusoma wakati unajipanga na hiyo sare. Sasa huu utaratibu wa watu wanaweka huko, nasikia wengine wameshakwenda, kuna nyumba wamehama wote, wameenda Ziwa Rukwa huko, wanafanya vibarua, wanapalilia, anabeba mtoto na yeye mwenyewe. Sasa nyumba hizo mnazifahamu, serikali inalipa ada ya hawa watoto. Kutokumleta shule, wewe unahusika kuhujumu uchumi, na haki ya elimu ni haki ya mtoto kwa mujibu wa katiba. Sasa wewe unavunja katiba ya nchi yetu, tutakushughulikia. Na kama mtu amemhamisha mtoto, aje atoe taarifa hapa kwamba mtoto huyu hasomi hapa, nimempeleka shule binafsi, kuliko wewe kukaa huko kimya. Sisi huku tunamtemu huyo mtoto kama ni mtoro. Mimi mwenyewe mwanangu amechaguliwa kwenda shule fulani, lakini nimempeleka shule fulani na anakwenda mwenyewe, nasafiri Jumatatu kwenda kwenye shule ile aliyochaguliwa Dar es Salaam kwenda kuripoti mtoto huyu hasomi hapa, anasoma sehemu fulani. Kwa hiyo yoyote ambaye anajua ana mtoto yuko nyumbani na hajamleta shule, tutadili naye perpendicular. Nafikiri tumeeleweka. Asante.
Wananchi wetu walioshiriki nasi kwenye zoezi hili la upandaji wa miti. Mmeacha shughuli zenu, mmekuja kuungana na sisi, lakini yote hayo ni mapenzi ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Ninayetaka kuwaomba ndugu zangu wanachama wenzangu na wananchi wote, tuendelee kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! CCM oye! Mama Samia oye! Tumuunge mkono, sio tunamuunga mkono tu, tunamuunga mkono kwa ushuhuda wa mambo na maendeleo yaliyofanyika kwenye taifa letu, hasa kwenye manispaa yetu. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ndugu zangu, nitoe rai sana kwa watumishi wote wa serikali wanaowatumikia wananchi kufanya kazi kwa bidii ili iwe na matarajio na tija kubwa kwa wananchi kwa yale malengo yaliyowekwa na serikali yetu hii ya awamu ya sita kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Tumeshuhudia, tunaona sasa hivi madarasa yapo yanasubiri wanafunzi. Hayo ni maendeleo makubwa ya serikali yetu ya mwanamama, mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ninaahidi mbele ya wanachama wenzangu, tutahakikisha chaguzi hizi za 2024 na 2025 kula ni kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa wale ambao wanajifanya hawaoni, tuwashike mikono tukawaonyeshe maendeleo yaliyofanywa na serikali yetu. Tumwambie darasa hili umeliona, tumwambie barabara hizi umeziona, tumwambie maji yanatoka umeyaona. Wote tunaona kwa macho yetu. Wanasema ukila na kipofu usimshike mkono. Kwa hiyo mimi niwaagize ndugu zangu wanachama wenzangu, tuendelee kuiunga mkono serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Tunaamini wana Milanzi ni wana CCM wote, lakini kama wapo waambieni muda wao umefika, tutawashughulikia. Kidumu Chama cha Mapinduzi!